Bwana, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ni mtu kutoka Yanga.
Mtu kutoka Yanga.
Sijasema kwamba ni ndugu yake Ally Kamwe, hapana, wala si ndugu yake Mayele. Ni kwamba tumepoteza mtu.
Mmepoteza mtu? Nani?
Yupo, nitakutajia tumempoteza, na kama unavyoona kuna watu wameenda kumtafuta huko na bidhaa, wameenda kumtafuta sehemu, lakini mi naona kama yuko hapa, tunamtafuta Faisali.
Faisal. Ndio mmeambia amekuja hapa kwenye ofisi za Azam.
Sio tumeambiwa kaja.
Kaja. Wewe ulimuona?
Si tunasikia finunu
Ndiyo yupo. Ehe, mnasemaje?
yupo.
Eh.
Sasa mimi nimekuja, hawajui kama nimekuja, hawajui Yanga, hawajui kama nimekuja, lakini mimi nimekuja hapa kukwambia yule kwanza ni mbovu.
Mm. Ni mbovu. Mbovu wa nini?
Kwanza mguu wake mmoja mbovu, umeona kwenye hii
Ah, mguu.
hii enga, naona hii enga akipiga shuti paja linavimba, likivimba hapa panatuna, msuli unabana, msuli ukibana hawezi akafunga goli vizuri. Kwa hiyo si Yanga tulivyoona hivyo tukaamua tumweka pendi kwa muda, kwa hiyo vidole vyake vya chini hawezi kupiga shuti. Kwa hiyo tukawa tumeweka pendi tukaamua kuja kukimbilia huku.
Ah, okay, sasa nimefurahi wewe kuja hapa na kunipa hizo taarifa. Kwa hiyo tutajaribu kumfanyia surgery kabla hajaanza mazoezi na wenzake, kabla hajaanza mechi za karibuni hivi kwa ajili ya ligi. Tujiandae, tutamfanyia surgery, tutampeleka hospitali, watamfanyia uchunguzi madaktari, atakuwa vizuri tunafikiri.
Sasa mtamkata mguu, sisi tumeshamfanyia surgery nchi ngapi?
Mlienda wapi na wapi kwani?
Tumeanzia India, tukaenda Denmark, Germany, tukamalizia Uturuki.
Basi tutajitahidi, tutamfanyia hata swala, tutafunga kwa kuomba. Yes, maana hapa kidogo sisi ni Waislamu. Mambo yanaenda vizuri, tutamshirikisha Allah.
Kwa hiyo mmeamua kuchukua vipala.
Viporo? Viporo gani?
Yule labda nikwambie kitu, yule ni mwezi mchanga.
Mwezi mchanga. Mm.
Hatoi pasi kwa uangalifu.
Yaani kwa mwezi mchanga kwamba hana akili vizuri. Okay, sisi tulikuwa hatuhitaji akili yake. Tunahitaji kiwango chake yani. Yes, kama akili yake ndio inamtuma kufunga magoli vile ndio tunaitaka hiyo akili yake. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri pia ambacho nimefurahi kama akili yake ndio inamtuma vile. Yes, ni tofauti.
Alafu yule ana tamaa.
Tamaa ya
Tulimpa mshahara tukamwongezea mshahara lakini bado amekimbia.
amekimbia.
Tumeongeza mshahara kabisa vizuri.
Akawakimbia. Okay. Basi ngoja tuone na sisi labda kwenye huu mshahara tunaompa kama atakimbia au la.
Alafu John Mzanzibari.
Afu mbona kama unagubu?
Sio gubu, mimi nakwambia yule ni mchawi. Si mbona kama hapa ameshaondoka ashashika akili. Wewe umempendea nini yule baba?
Wewe ni nani pale Yanga? Wewe ni nani pale? Mbona kama unaongea sana?
Yaani mimi ukiacha CEO, sawa? Yule mbele anaitwa nani?
Eh?
Secretary wa mbele. Baada ya CEO.
Sikuelewi, hebu unamaanisha nini?
Maana Mayele. Mjomba wake Mayele na nani Ally Kamwe, JSM bamdogo wake na mimi ni tumbo moja.
Kwa hiyo wewe ndo wamekuamini kwamba ukija hapo utamchukua Faisal, si ndio?
Nimekuja kumbeba.
Mmoja kumbeba. Umpeleke wapi?
Yaani tulivyoamua sisi Yanga ina Yanga wale wadada Queens wa kucheza mpira wadada. Ina wa kiume wa kucheza mpira. Ina watoto wa kucheza mpira. Sasa tumeamua tumweke pembeni. Kuna timu nyingine mpya inaanzishwa inacheza mtu mmoja mmoja. Inaitwa Yanga Slowly, Yanga Slowly Personal Man anaenda kucheza peke yake.
Hebu nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Tuna shughuli nyingi za kufanya, sawa? Tuna shughuli nyingi.
Yaani mimi nakuficha, lakini ni kwamba yule ndo tukiwa tunaenda sehemu safari, labda tumekodisha basi, yeye ndo fundi.
Nani?
Faisali
Fundi wa mpira.
ndo fundi wa kutengeneza gari ikiharibika.
Hivyo una akili timamu? Nisikilize vizuri, sawa? Unanisikia vizuri? Hebu naomba mlango ulioingilia ndio katokee uondoke.
Peke yangu.
Eh?
Nitoke peke yangu.
Unataka utoke na nani?
Si nimemfuata mtu hapa. Hapa kanipige simu.
Nani? Hebu nisikilize vizuri, sawa? Faisal yuko mazoezini na anakula vinono, anakula ice cream.
Wapi?
Pale Yanga mlikuwa mnamnyanyasa yule baba wa watu, mnampitisha Jangwani. Nimeona mpaka taarifa akawa anaambia watu kuna siku mlikuwa mnampa hadi viatu vya mguu mmoja, jamani. Mnampa viatu vyote vya kushoto. Sasa mtu anachezaje viatu vyote vya kushoto?
Yule aitaka mwenyewe.
Kuna kipindi mpaka mkawa mnamlazimisha ndio amshuti nani yule Morrison clip.
Hiyo ni utani. Kwa mfano hiyo ya mguu wa kushoto.
Sio utani. Nimeona mitandaoni anazungumza sana Faisali. Kuna muda timu namwambia akamshuti Morrison vichekesho vyake. Kweli mtu aache kufanya mazoezi akamshuti Morrison.
Umeona hivyo kama mchonganishi?
Kama Mayele alikuwa anamnyanyasa sana Faisali, anamlazimisha Faisali kutetema. Kweli? Kweli kutetema ni lazima. Unamlazimisha mtu kutetema. Imetuuma na ndio maana tukaamua kuja kumsaidia yule kijana.
Mchonganishi sana, mchonganishi.
Kweli mnamlazimisha mtu akatangaze magodoro.
Mchonganishi.
Kweli ni jambo jema hilo la busara.
Yule mchonganishi, yule Mzanzibari mchonganishi sana. Amekaa mle tu ya haya haya haya, kumbe kachonganishi, kanafiki. Mimi sikujua, umeona kama mguu wa kushoto. Kachukua mwenyewe, kapanda shi gari walienda kucheza na Coastal Union, sio Union.
Mnampa jezi za Yanga Princess kweli?
Kapenda mwenyewe Saadamu kule.
Naomba uondoke.
Kwa hiyo naondoka peke yangu.
I say nitakuitia security.
Yaani mimi hapa nimeagizwa. Naombeni tu niondoke naye. Tunaenda kumjadilisha kidogo.
Naomba uondoke kabla sita security.
Alafu kingine hawajanipa nauli ya kurudia.
Hawajakupa?
Nauli.
Nauli?
Eh.
Unataka nauli?
Eh. Namba na nauli.
I say security.
Sasa ndio mpaka tufike huko. Sasa kwa hiyo msalimie Faisali, mwambie baba mdogo wake alikuja.
Wewe Faisali kina muda wasi. Hii mbwa hii si ni haina akili.
Kiongozi Faisali Toto nani mmemchukua? Sasa nikifika pale getini ambayo ndio umenifukuza. Wakati naingia, maana nimeingia wakaniambia kuna appointment. Una appointment, nikamwambia appointment ipo. Naenda kuonana na boss wenu na ikitoka sasa hivi naambia kuna appointment ya kufukuzwa, si ndivyo?
Wewe shida yako ni kukaa humu ndani, si ndio?
Hapana, hapana. Yaani shida yangu ni ruhusa.
Ruhusa. Ruhusa kufanya.
Ya kutoka getini.
Ah, wewe shida yako ni kukaa humu ndani.
Ni ruhusa bwana.
Ah, nisikize vizuri. Unajua nikikuchekea sana utakuja kunipanda mpaka kichwani. Kwa hiyo unamtaka Faisali, si ndio? Ah, nakuuliza unataka sasa ngoja. Ngoja mchukue Faisali. Si unataka Faisali, si ndio? Unaenda.